Basi uko sawa sawa?
Aye bana, fresh fire moto aliyote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema, afya tele, na kuona ndugu yangu Chapesa. Chapesa Mtumbadi na kuona.
Naona una furaha kubwa sana hii leo.
Kwanza ni jambo la faraja na leo ni tarehe 22. Kwanza nisiwe mnafiki bwana, ndugu yangu, lazima mtu anapofanya kazi yake kidogo lazima umsifie. Unajua leo tarehe 22 nampongeza ndugu yangu Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Jana tarehe 21 ngoma imetika, nampongeza waziri wa fedha, amefanya jambo tumeliona.
Performance sasa ya timu kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo ambao unafuatia, kwa maana ya kwamba dabi ya Kariakoo tarehe 25, watu wanatamani kusikia inaridhisha kuelekea kwenye mchezo huo.
Waliotoka wote, kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kaka, nisitake kuwa mnafiki wala nini. Hakunaga dabi nyepesi. Miaka yote hakuna dabi nyepesi.
Kwa hiyo dabi ipo.
Dabi ipo.
Ile kauli ya mchezo wa mwisho ilikuwa ni kama mapambo tu sasa.
Mchezo wa mwisho wa nyumbani. Nyumbani. Hiyo dabi tutakuwa tuko ugenini. Hiyo dabi tutakuwa tuko ugenini. Kwa hiyo na isitoshe sisi Simba timu yetu imeletwa kwa ajili ya football. Simba imekuja kwa ajili ya football. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni, naona performance ya wachezaji wangu iko luku imetimia, na kama ulivyoona kuna baadhi ya wachezaji leo wameamua kula IC air condition kwa ajili ya kupumzishwa drill machine kibisaware. Kwa hiyo naiona kabisa wana Simba tunakwenda kunyanyua kwapa pasi na shaka na yote. Nachomba wana Simba dua zetu na sala zetu, hata kama hatutokuja uwanjani kwenye hiyo dabi, tutaamua kukaa nyumbani kwetu, basi dua na sala ni kitu cha muhimu sana. Kwa na imani kabisa tunakwenda kunyanyua kwapa, tunanyanyua kwapa.
Dhidi ya kigogo mgumu dhidi yenu, kwa maana ya Young Africans ambaye anawapa wakati mgumu kila ambapo mnakutana naye.
Itategemea sana sana. Mimi hapa kidogo utanisamee, waamuzi nalia na waamuzi wachezeshe fair. Hii mechi inatafutwa, atafutwe bingwa. Kwa kama inabidi atafutwe bingwa, mimi kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, naomba waamuzi wachezeshe fair. Kama waamuzi watachezesha fair kwa timu niliyokuwa naye mimi, sina wasiwasi wa aina yoyote, na naona kabisa nakwenda kunyanyua kwapa pasi na shaka aina yote. Na wachezaji ambao wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball food. Kwa kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni kaka, sina shaka aina yote, naona kabisa naenda kunyanyua kwapa hapa.
Wana Simba sasa waje kifua mbele kuhakikisha kuwa wanawaunga mkono kwa maana ya kwamba wanaiunga mkono timu yao kuhakikisha kuwa inabeba ubingwa msimu huu, ikiwa misimu mitatu mtawalia pasina vikombe kwa maana kwamba kombe la ligi kuu katika viunga vya Msimbazi.
Ndo target yetu, ndo target yetu. Waamuzi tu waje wachezeshe fair na imani. Kikosi cha kupambana ninacho, uongozi nao, mashabiki wa Simba Sports nao kama kawaida. Sisi wengine ni dua na sala. Hilo ndo swala la umuhimu. Naona kabisa wana Simba kutoka mikoa mbalimbali washaanza kuwasili kwa ajili ya dabi. Kwa hiyo mimi kama mimi sina shaka aina yote. Na ndio maana hata slogan yangu ile inasema Simba sio kuku na Simba nyatiwi ina
Lele tumpokee nauli hiyo.
bana, mzungu mmoja huyo.
Mzungu mmoja huyo.
Huyo mzungu mmoja. Kwa hiyo mimi kama mimi bwana mzee wa mipasi milioni, na imani kabisa wana Simba, umoja wetu, mshikamano wetu ndo swala linalotakiwa. Kama unavyomuona kakaangu hapo, rais wa Kigamboni, huyo ndo Mao Kigamboni, kanipa mzungu mmoja. Kwa kweli nachoambia wana Simba, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Kikosi cha kupambana na timu ya aina yoyote Afrika Mashariki na Kati tunacho. Nia tunao, uwezo tunao, sababu tunao. Isipokuwa tu wachezaji wangu tu wasikabie macho. Wasikabie macho. Hasa beki zangu zisikabie macho, ziruke kama zinaruka, zisiruke kama zimekunywa gundi.
Hilo umeliona.
Na fuadi zetu zikipata nafasi basi zisitendee yake. Hicho ndo swala la umuhimu. So wanapata nafasi hawatendee yake. Simba mwanzo wa ligi mwisho wa ligi, nimekwenda mechi zote za Simba Sports zote, nimeshiriki zote za nyumbani mpaka za ugenini. Simba ndo timu pekee tumekosa magoli kuliko timu ya aina yoyote. Hili nalo tulifanyie kazi, hasa wachezaji wetu nao walifanyie kazi. Kwa hiyo mimi kama mimi ndugu yangu naona kabisa nakwenda kunyanyua kwapa, na nitakuja na nyimbo yangu ile ya miaka zamani, kwa sisi tuliokula mkate wa sia tunaikumbuka. Yanga kachekelea mimba, mtoto kaliwa na Simba, ubaya ubwela kama kawaida yetu.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki na wanachama kuelekea katika mchezo huo.
Neno langu kwa mashabiki na wanachama, kama kawaida yetu, tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani. Ni mchezaji wetu alikuwepo Simba Sports, kakatiza mbele ni Jeni Bareke. Kwa hiyo kaja kunipa hai. Kwa hiyo ana baya. Nipo. Bonjour. Comment ça va?
Ça va bien.
Okay.
Baleke, umeshuhudia mchezo wa hii leo?
Eh?
Umeonaje performance ya Simba sasa?
Ah, sio hamna kuangalia mechi, naingia mechi shaisha. Siangalia.
Unamuona mnyama akipata matokeo dhidi ya Young Africans katika mchezo wa tarehe 25?
Mungu anajua. Zote kwa Mungu.
Nini sasa Simba wafanye kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha kuwa wanabakisha taji msimu huu ikiwa misimu mitatu pasi na mataji kwenye viunga vya Msimbazi?
Ah. Hiyo nguvu. Okay.
Baleke, una nini, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo huo?
In football. Ah, napenda mashabiki kama mashabiki wanapenda mimi. Baelezee.
Dabi ya Kariakoo tarehe 25, siku zimebaki chache, ikiwa leo wamecheza wote tofauti ya alama moja, kwa maana ya kwamba mchezo huo ndio utakwenda kuamua. Unadhani ya kwamba utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa Young Africans wana matokeo mfululizo dhidi ya Simba Sports?
Mungu ndo anajua. Mimi mtu kama wewe. Sasa mambo ya mechi ya tarehe 25 Mungu ndiye anajua. Zote tunaenda kuangalia tu. Baada ya mechi tuelewa nani alishindi, nani anachukua pointi 3.
Performance ya Simba sasa imekushawishi kuhakikisha kwamba wana Simba waende kifua mbele siku ya tarehe 25?
Ah, wanacheza vizuri. Kwa timu yote wanacheza vizuri. Sasa tunaenda kuangalia nani anacheza vizuri, nani anacheza vibaya. Sawa. Safi. Ah, mila.
Plaisir.